Na Januari na iko na sababu yake. Haleluya. Mimi hiyo miaka 3 nimeishi na hii kanisa ya Emmanuel, hii kanisa ya Emmanuel. Okay. Mimi ni mchungaji hapa na mimi ndiye mchungaji kondoo hapa. Mimi ndiye usimama hapa mara nyingi. Bwana asifiwe. Na hiyo miaka 3 na kitu imeisha kutoka Emmanuel ianzie. Haleluya. Kuna mambo nimejionea mimi mwenyewe na macho ya mwili na pia ya rohoni, na imesababisha watu wengi sana ama watu kadhaa okay, wanapokosa kujielewa mahali fulani ama katika kona fulani ama katika milima fulani tunapoelekea na safari, unakuta inawagharimu kutoka nyanga ama kutoenda mbele spiritually. Haleluya. Unajua spiritually usipokanyaga mbele, hata maisha ingine hakuna mahali ita. Unanielewa? If your spiritual world ama level yako spiritual, ukirudi chini inarudiki na hii maisha ingine. Haleluya. Maisha the moment unaendelea kuinuka spiritually. Spiritually kusema unainuliwa na madhabahu hii ama madhabahu inafanya kazi inayofaa kufanya kwako. Unainuka. Unapoinuka spiritually unafaa uinuke na hii pande ingine. Haleluya. Na kuna watu huwa powerful spiritually, na wanapokuwa powerful spiritually unakuta ya kwamba pande ingine waliachilia sana. Haleluya. Ni kama kanisa kama hii ukute. Kanisa hii kama hii wakati utakuta ukiwa na unabii mwingi ama mgose tuseme Sunday moja muamue mtakuwa mnasifu kila Sunday sifa 12 na 13. Hapa kuna teremuka laini 10 na kitu, zote zinachukuliwa. Unabii unakula muda mwingi, ama sifa na unabii unakula muda mwingi. Hiyo kanisa kenye mnafaa kujua ndani yake kita happen ni kanisa watu watakuwa maskini. Unabii mwingi wanga unaleta maskini maishani mwa watu. Sababu mnabii atatabiri, lakini hata atabiri nini? Mambo yote inakaanga hewa. You are the one through your pastor to make things real. Through yale mambo ambayo inafuataka after unabii. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa kutoka leo, tena liba kutoka leo. Kuna mambo nimegundua mimi mwenyewe kama mchungaji wa hapa. Sababu mimi nasikia habari after kuweka hii mambo kwa mitandao. Kuna watu wengi watasaidika siku ya leo. Why? Sababu watu wengine they are so behind. Spiritually they are behind. And the moment they are behind spiritually, hata kwa maisha yao they are still behind. Hii ingine ambao tunafaa kuishi duniani. Why? Ni sababu hii mambo nitakayotaja hapa. Kitabu ya Yakobo 5:13. Yakobo 5:13 nasema hivi. Sababu leo nataka tutibu mambo. Ni Januari na ni mapema sana. Mwaka tuko sasa mwezi wa kwanza, tuko tarehe 10 na tarehe 21, ni mwaka mchanga sana na hakuna haja ya uzidi kuwekewa mitego na shetani. Haleluya. Lazima ujijue na ujielewe ndio uweze kufika mahali Mungu akitaka ufike. Bwana asifiwe. Haleluya. Na tutaweza kubarikiwa. Kitabu ya Yakobo 5:13 inasema, Yakobo 5:13 inasema hivi, mtu wa kwenu amepatikana na mabaya na aombe. Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya. Bwana asifiwe. Mtu akipatana na mabaya, mtu akipatana na shida, haleluya, ama mtu aukute, either ni wa hii church ama ni wa plot yenu ama ni wa nchi yetu ya Kenya, akwambie venye mimi naona Kenya hakwendi vizuri, ni jukumu yao kumwambia na tusikane tuo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, your mom amepatikana na mabaya, your dad, biashara yako, boma yako. Maandiko inasema ukipatana na mabaya hakuna kitu kingine unafaa kufanya immediately, ni kuchukua hatua ya maombi. Haleluya. Ukiona panya tano kwako zikifuatana, hiyo ni roho ya umaskini na kuandama. Chukua hatua ya maombi mara moja. Ukiona wewe mwenyewe uko na nguo tatu, mpaka wakati mwingine unaipika kwenda nayo, sababu unashangaa ndio ulikuwa nayo wakati fulani, wakati fulani. Mtu wa kwenu, ama ukiona shida wewe kama mtu wa Mungu upatikane na shida, ama uone mtu akiwa kwa shida, jawabu ya kuondoa mashida ni maombi. Haleluya. Chachi kama hiyo Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry, ukiona shida, Ukiwa kwa maombi pengine ya fasting, Mungu akufunulie shida. Shida yenu moja mnafanyanga na shida kubwa na mistake kubwa ni kuota ndoto zote mkiniletea. Unaota ndoto kanisa ama Mungu anakufunulia kanisa iko na shida kona fulani, ila ndoto ama wewe unaona immediately unakimbia kwangu unaniambia. Ama unaota ndoto kanisa ukiwa na shida mahali, wewe unanitafuta Thursday ama wakati fulani, ama unanipigia simu unaniambia ndoto ati kuna shida uliona kwa madhabahu. Kenya unafanyaga tu ni baraka zako unanileteaga. Haleluya! Mungu hupeana kibarua. Wewe ndio umeona shida ama umepatana na shida, Mungu akakufunulia shida. Hakukwambia upelekee pasta, ehe, hakukwambia upelekee yote yule, amesemekana uombe na hau no ũrutaga mabuti marĩa mũnyonaga namo thuti hanyu mwagaca. Nakutaka hapa Thursday mtu anahudumiwa hapa alafu anakuta pale nyuma mchungaji ni ndoto rahisi, hata yenyewe anaitafsiri. Mwenye kuota anatafsiri vizuri, yaani unaona hii ndoto huyu hajakosa kujua nasema nini, lakini sababu napenda pastor, napenda reverend, ananikuta reverend, Mungu alinionyesha hivi na hivi, sawa. Mimi ukiniambia ni jukumu la kuomba mara moja, sababu si umeniambia kuna shida, I have to pray. Wewe ulipewa kibarua na Jehova, aidha ya nchi, aidha ya kanisa, ukaona kuna shida kona fulani ama fulani ama fulani, badala uchukue hatua ya hiyo kibarua umepewa uifanye mpaka shida ifike mwisho. Wewe ukale here neighbor, kale here reverend, ngakihoya kanyona na kiratu kĩu ũkanyona na gĩkũyũ thute rĩu na ndĩrenda gũtumithia cia goro mũno tondũ gũkũ ndũtĩrĩirwo wĩra kwanja Thursday ndutagĩrĩrwo wĩra biũ no mũhaka ũrute pastor. Lakini maandiko inasema mtu wa kweli akipatikana na shida na ao uliza hiyo neighbor, mashida ikija anafanyaga nini? Uliza mashida ikija anafanyaga nini? Ah, niulize hiyo neighbor akiona thĩna kanitha ũyũ ekaga atĩa? Amwe nĩ kũra. Mũndũ e haha ona tuseme ni praise and worshiper, ameona ako na nguo fupi pengine ni mama. Icio nicio kuinũka nacio. No nie kanitha ya Njagara no ya Ngai hapa tirona ũcio. Rĩu nũ onire? Nani aliona shida? Si ni wewe? Haleluya. Wewe nitapiga magoti na uambie Jehova, ndani ya praise and worship team kuna wawili hawai vizuri, na ikiwezekana uangalie kama ni pesa hana ya kununua nguo, umũgĩrĩre cia manana igĩrĩ sikati, uvuke na gift hapa hapa kwa fellowship hapa kanisa ikiza, mwambie hii zawadi ni yako da. Ah, leo ni jua hivyo. Na muulize hiyo neighbor akipata shida kwake, na hata wengine wa mama hapa kashida kadogo kanafanyaga mama aache mzee akakomboe nyumba ati nĩ ũkwĩhota kũ. Nakutaka mama mdogo ati amepata shida kwake, mzee anampa shida, sijui anamkemea, sijui nini. Naona mama anachukua tuguo twake na beba bagi na bagi pale, anaenda kukomboa na hapa. Tigũthũkĩte. Wagũka ũhoire rĩ? Uliomba lini kulipoharibika? Ukaomba maombi ya kawaida ukaona hakutimii, hakubadiliki. Ulienda fasting siku ngapi? Mtu mbaya hii church ukiona ni mbaya, ulimuombea lini? Na maombi ya kawaida ilipoanza kufanya kazi, ulijitenga lini siku tatu muombea kwanza kubadilika? Haleluya! Mtu ni mbaya sikatai. Petro anakata mtu sikio. Petro kwa maji hawezi. Petro anamkana Yesu. Yesu alimtupa. Mwendaga andũ acirika mwendeki. Na nĩ aratwĩka hĩka kanitha ĩyo nĩkĩo itaroka. Ikara we mwega ũgĩikare mũciĩ. Wanjirũ, nĩ andũ ega. Jesu alisema, Yesu, ngojeni waliobeba mzigo mzito wakuje kwa nitawapumziza. Okorwo na mĩrigo nĩ haku, tũkaga nĩ mĩrigo kwa Ngai. Na kuona mũhunjia nĩgetha akene mũtũrĩre ũcenjie. Wanjirũ ndũmenya atigĩra kanitha. We ndũna wona woka wamba kũrora gĩtĩ kĩrĩa nĩkĩ? Kwa nini ukija? Na wengine yani mkija hapa muone mchungaji mnafurahiana. Kwanza kuniona naanza kupedi na kwani uko mzito? Hai, kwani yako wapi? Kwani yako wapi? Nini? Haleluya. Ukikosa kuja church tuonane hivi angalia, ninaanza kujiuliza uko wapi? Vita yako na Mungu inaanza mara moja. Kwa nini haukuwa church? Bwana asifiwe. Hebu hiyo niba mashine ikija nafanyaga nini? Wewe Ukiona mashida, ukiona mauzito, wewe ukiona mahali fulani ya kweli vizuri, what do you normally do? Chati ukigundua wewe, ukiona kuna kona haiendi vizuri, what do you normally do? Kuata Njoroge hataweza. Mimi ile mashida Mungu anaonaga na naweza hata anafanyaga nitane mkutano, ninaongelea shida fulani. Singine nyinyi mkipewa kibarua, mkiona mahali ya kweli vizuri, unatafuta chachi nyingine. Na hapa umeikuja ukasema utakuwa na shiriki Emmanuel. Eni, unaenda na Emmanuel popote unaenda. Mpaka siku moja tunasikia Mungu akisema watu wameenda watarudi. Na kweli wanarudi. Baada ukae ukienda ukirudi utulie. Roho kidogo alikuwa mwathani. Msalimie mwambie tulia in the name of Jesus. Tulie ndani ya Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata mashida omba. Ukiona shida plot yenu omba. Mimi kuna plot nilihamia, masikio ikapotea wiki karibu tatu. Kuhamia tu masikio ikapotea. Nilikuwa naenda kuhubiri kwiki kwiki bila kusikia kitu. Lakini nikihubiri najua basi, ninaisoma, ninahubiri. Naona watu wakicheka lakini sisikii vicheko. Ninajaribu kuipanua hivi. Haipanuki. Plot yenyewe iko na shida. Nilikuta ya kwamba haina watu wengi ndani. Si kuhama. Niame nini? Na kuna shida inafanya mpaka mwenyewe asaidike. Niliomba, nilivumilia mpaka mapepo yote ikafake na plot ikajaa watu. Haleluya! Uwe hamire ciene ukiwa nĩ warogwo ukoragwo tu kwa kwĩna mũrogi. Hapa kuna mtu ukimuuliza kwa plot ya ngapi, hapo ya 8. Onewa ari naraigua kuma tuhe mutumia mataraiguithania plot iyo. Kaĩ kũrĩa ndathi guothe koraga thĩna, ũgũkora thĩna tondũ nĩ maandĩko. Mali nilikuwa nimeweka welding. Niliweka welding, halafu hakuna customer ananiongelesha. Imagine wiki miezi kama tatu uongeleshwi. Hakuna mtu anakuuliza swali ya hapa, unasikia ni kama kuna kazi nataka kukupa. Miezi 3. Na nilivumilia. Kwanza nilikuwa napitia pale wananiambia, Njoroge, mchungaji, hama hapa, enda pale ile ya barabara kuna watu wengi, hapo utapata kazi. Nikifikiri kwamba mtu ananiambia tulia. Tulia. Finally akaniambia, wewe ukihama ndio uko na mafuta, wewe ni mchungaji, wengine wote watakuja hapa kusaidika aje. You are the one to clear this area. Ulipata shida, ulipata hapa ploti watu wakifungua kazi wanafungaga. Then uondoke, tulia, ni tulia mpaka finally Mungu akaleta safari ya kuelekea Njoro huko Crusade. Nikaenda wiki mzima kutoka Monday na nikaandika karatasi pale, karatasi na hii kalamu kubwa, closed for only today. Na nimeandika hivyo Monday. Mtu akija Monday hivyo masaa ingine ni leo tu hayuko. Si kesho wako. Kesho akija si yuko. Wednesday si yuko. Nilienda wiki mzima, nilipokuwa nikirudi ndio hapo palitakasika, pakafunguka na nikabarikiwa sana mahala pale. Shida ya watu wengi wa Kristiano, mathina moka ti mao. So, kama saa hii yetu imeharibika, imeharibikia wakati mwingine imeharibika sababu na kutoka tuchaguane ile serikali. Unajua tulichaguana, tukapewa Musa atuongoze bila kujua, tukajikuta jangwa ya Ashuri bila kujua ndio hii kurore tena ukoretwo kurore. Na kurore ile andũ oh nginya ahunjia nĩ matiga nĩ mũhothi kũnyiha. Ahunjia nĩ mathũkĩte nginya mitandao-inĩ. Kiona wachungaji wanaleta fujo kwa mitandao, Ruto ni mubaya, si wa Mungu, ni mũhothi thĩna. Na nawe ũrakĩona kuma twathurana nĩ ũkoretwo ũcenjetie tũmaũndũ no nĩ wagĩra ngumo Yesu nĩ kũragĩra nĩ kũrahakana maguta. Haleluya! Hapa wamama wengi hata wako miguu nyumba zao, we katika nyumba zao wako miguu moja nje. Nje. Unajua venye mtu alikuwa anazoea kupewa 1,700 nini sasa unaletewa 250. Na unaachiwa uigawe mpaka sapa. Naanza kusema mzee hafikiri ni economy imekuwa hivyo, lakini leo inaamuka tena ndivyo inaamushwa na Jehova. Haleluya! Shida ikija, wakati wako mwema ni kuwa unachukua wakati unaomba, ukahoya. No tijua wewe Emmanuel hĩndĩ ĩno, nĩngũtuire evangelist, nĩngũtuire pastor, ni umeanza kuinuliwa kwenda level za juu, au tena hujafika. Ati ni kashida uliona. Unapoona shida omba. Mpaka hiyo shida iondoke. Na ukiamua kuniletea ndoto zako zote wewe lete. Mimi nasikilizaga ndoto, lakini kuna zingine unafaa hata kujifunza kutafsiri. Na unaomba ndio upate baraka. Unapoomba na nchi, unapoota na nchi yetu kuna shida, unaomba, unapokea baraka. Haleluya! Kwa sababu tunakuja kesha kuvukisha mwaka, ndio ndoto zote tena tunaziombea usiku ule. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo niba wakati amepatana na mashida anafanyaga nini? Wakati mzee hakuja vyema jioni moja, hana kitu. How do you normally talk? Ama mnaongea na Kiingereza mnatukanana? Haleluya. Shida ikija mtu aombe. Ugonjwa ukija mtu aombe. Biashara ukiona iendi vizuri omba. Haleluya. Hiyo yote kanisa kama hii ni yako. Tena kanisa ni yaku mundu wa Ngai tamwire uguo. Tageithia iyo nibo mwire kanitha ĩno nĩ yaku. Ũyũ wa kanitha ũtiga ũkata wĩ mũgeni andũ aitũ amwe. Come home. Hii kanisa iinue na mali yako, ipende. Ukiona shida mahali, omba hiyo shida iondo yenye inahitaji kutatuliwa na pesa, tumia pesa yako shida iweze kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukipakwa mafuta leo unatumwa maombi. Haleluya. Ukipata shida wewe unaomba. Haleluya. Ukipata mabaya mahali omba. Plot yenu omba. Saidia mwenye hiyo plot, ukitoka pale utoke na baraka. Hata Mwingereza alisema leave the place more better than you found it. Okorwo plot ĩyo ikara no agũrĩirwo ina majini, ũtinde ũkĩaria ina majini. We no ũragũrĩirio maingate. Hiyo mapusi fukuza. Kama nyumba haijawekwa ventilation ni mzuri, mwambie nyumba mwenye hiyo nyumba, hii nyumba zako watu wanaingia wakiama sababu hakuna ventilation. Weka ventilation mwenye nyumba yeni. Ukienda kwa hoteli ukute kachaponi kadogo na nauza 10, si mwambie mwenye hoteli, mama fulani, Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwana ukimwe wewe mwega. Nimeoka silibono, ongeeni pole pole pale. Finally mwambie hii chapo zako inabidi mtu akule tano ndio ashibe. Kwa nini usipike chapo kubwa use pao? Mtu ashike mbili hivi ashibe, asikie ameshika chapo. Lakini wengine ni kwenda wakisema kwa njia. Ing'ang'a ni hadithi yako ya hake tondu andũ aihana karatathi rwa gũcambĩria. Anapikaga inakaa karata. Amekusambiria nini sasa? Akakwambia ukwe na akuombee mambo ibadilike. Kutoka leo kama Wakristiano ukipata shida, oh, omba. Haleluya. Kwako, kanisani, kila mahali, hata kwa nchi yetu ya Kenya, Mungu aikufunulia shida mahali, omba kabisa in the name of Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtu wa kwenu akipatikana na mabaya, your cousin, your uncle, wote wakipatikana na mabaya, chukua hatua ya kuwaombea zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema na aombe, ana moyo wa kuchangamka. Haleluya. Na aibe sababu. Hiyo ni kusema aje? Sasa ukiomba ulikuwa kubaya, kuwe kuzuri, si ni kushukuru Mungu, si ni kumuinua Jehova na saburi na nyimbo njema. Bwana asifiwe. Ni sababu unafaa kuomba mpaka kuwe kuzuri. Bonyite sawa kabisa. Watu wengine hapo wanaomba maombi ya kawaida, wanaona jambo fulani halibadiliki, hakukui kuzuri. Finally but I had the next step. Maombi ya kawaida imekataa. Na mchungaji ameisaidia kabisa. From there amua siku zao kadhaa. Jitenge. Na Mungu ataonekana zaidi. No handũ hamwe meke ũguo ine. Nĩ kanitha njagaga mũndũ. No gũkĩhũrĩra mũndũ thimũ ĩ na ndĩkĩmwarĩrie. No ndirenda rĩu ũguo rĩngĩ. Tera ũcio ũngĩ tũrakindĩria kwa Ngai rĩu. Wewe msalimie mwambie sasa tunamhubiria kwa Jehova na tunaenda pale, mwambie hivyo. Yaani ukipata shida omba, ingine ukiona imezidi niambie pale. Mimi hata nikimaliza church siendagi home, hata leo naenda kukaa pale. Kama kuna shida umeona hii kanisa imezidi nikute pale. Otherwise ukituachia shida na ndio ulikuwa umeiona, Jehova atakuhukumu siku moja na atakugonga, na sitaki hivyo. Haleluya. Lazima tufike bali. Bwana asifiwe. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awite wazee wa kanisa nao wamuombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Hiyo ndio kazi ya wachungaji. Mambo ikizidi, somebody grace. Mambo ikizidi. Ikizidi. Kama haijazidi, mchungaji ni wa nini? We, kama haijazidi, mambo inajulikanaje imezidi? Hakuna kitu hatari kama kusikia mtu wa kwenu ameenda hospitali akapima pimwa akasemekana alazwe hospitali. Hapo kuna hatari. There is a danger. Hakuna kitu baya kama mtoto wako ako university mwaka wa mwisho na ameanza kufukuzwa fukuzwa mapema mwaka wa mwisho. There is a danger. Kumaanisha mtihani wa mwisho utaathirika. Hakuna kitu baya Kama uliolewa na mzee anakunywa pombe na mpaka alikuoa na mko na miaka 7 na bado anakunywa, hapo kuna uwezekano wewe ufike kwa Mungu ukose, na utafurahia hivyo mbinguni unafikiria. Ukipatikana na mabaya, ukiona mzee anakunywa pombe, sigara, bangi, miraa, anza maombi. Ikuruka na gukenda giki. Unathi. Hii ministry kwa ilianzia nilikuwa naacha bibi yangu ninakuja na hii ya white huku. Kuna wakati nilitafuna, kuna wakati huko kumejengwa hivi na kulikuwa na maneno. Nyinyi mnajua zile panya tulikuta hapa. Nani anajua hiyo story ya panya? Sikuwa na madharau dharau. Mimi nilikuwa naendelea na ibada nasikia pale juu para para. Hii plot ilikuwa inaishi watu wako na mashida mingi. Kuna wakati nilikuwa nalala hapa chini na hizi nguo zangu, haswa hii ya white. Kuna na niko maombi usiku mzima peke yangu. Nilikuwa nasikia chura, unajua chura ni nyororo sana. Kuna wakati chura ilikuta hapa. Sio gani. Chura usiku, nimeomba nimeomba, finally nikaamua nilale. Na sijui niaje kuja nikapanua mdomo. Kuja kusikia ninatoa kitu kwa mdomo, nikasikia iko kwa mkono, nikatoa kitu. Kuja kuangalia nikale kachura kanyororo. Unajua kale kachura kuna sijui inaitwa kengere. Panya inasikia wakati mwingine imenishika huko, gari inaingia na huko kwa ndutage mbĩa huko mũbuto-inĩ. Mbĩa. Ndĩ mahoya. Nĩgetha ministry ĩno mũkĩmĩkenera ũguo mũmĩkenagĩra. I was coming here alone. Gatiga mũtumia mũciĩ tondũ akĩna mwana ararera. Eni. Ah, hiyo kama kuna karumu hapo watu walikuwa wanalala ile masaa wanataka na kutukanana. Karumu kengine hapo. Na hiyo yote haikuwa inaniumiza. Hapana. Kiura karuma wanjiru tu watu mathira magetha kiura ĩmbĩa ndakwĩra cikaingĩra ũkarigwo nĩ kwĩthire. Panya. Oi, ministry require prayers when it is new. Kabla tena watu wazidi kuendelea na kuiombea na huko mbele. Haleluya. Watu walikuwa wanakuja wanakuta hii karumu tuwili. Unakuja kuna katilikuwa rumu mbili. Wanakuta kuna nyesha ndani. Kanitha karo wakaneneha. Makora. Tondu mundu amenagirwo thĩ. Nini zidi kuomba, nizidi kuomba, kujituma usiku na mchana, kufunga, kuinua maibada, hivyo hivyo mpaka wa leo. Mungu anazidi kutenda mema. Pero ni kwiyũmĩrĩria, ta kwĩrwo nĩ kwĩyũmĩrĩria. Ona thĩna ĩheage hinya, mbara na magerio ekiragĩrĩria, kũrumwo na kũmenwo kiragĩrĩria. Jesu ahotanire nĩgũ maũndũ mangĩ mũragĩra kwa Ngai Jesu agereire akĩrĩkia. Niĩ ndiũĩ wĩtigagĩra kĩ. Jesu acambirio, akĩrumwo, yani aliongewa, akatukanwa, akadungwa mishale, miba kwa kichwa, hiyo yote alitoboa, ndio ikikukuta huyo unatoboa. Lakini sio kupotea. Tena tare takethi ucio ngumwire ndukore rĩngĩ kwa Ngai ona hanini. Ta mũgeithie ũcio ũngĩ ũmwĩre ũguo. Ta mwĩre ũcio ũngĩ tio wagwo. Mũgeithie mwĩre ndũkagwo rĩngĩ kwa Ngai. Kwa Ngai nĩ kwe maũndũ macio matũmaga ũrĩre mũkimo wa thabarĩ atĩ ndũrĩhĩte nyũmba. Niĩ nyũmba nĩ mbaga-inĩ kwa kũrĩha. Ũ mũnya kũrĩa njikaraga. Aciai, tũkũrĩhĩte kanitha hakiri. Ũ ona hĩndĩ mahũraga thimũ na bunjo. Nĩ tũroka. Nĩ marimũ. Keka megũkora maguta kũu. They will find oil there. Wamenya? Niĩ gĩthithi gĩakwa gũtirĩ kĩiganĩte agent anyone ambe athiĩ. Ati hapana, mimi kuna wakati nilimwambia hapana, unasumbuliwa na agent hawa eh, kwa nini? Wakati watakuja na kilori kikubwa tunataka kubeba hii mawe, sasa hiyo uogope. Ni muka atwarie nao. Tuliagana sisi tuwe tunalipa tarehe 10. Sio maana tarehe na tarehe 10 pesa. Hapana, kuna wakati mtapata tarehe 13, wakati mwingine 15. Nimegweterera. There is God in heaven. No ũrakorwo kanitha. Eh, ũndũ ikarĩte gĩtĩ-inĩ harĩa thutha. Finally ukimuuliza after church, nini shida? Ni marĩa ndĩragerera. Jesu agereire macio na akĩrĩkia. Ndio tuna shida yo. Sasa nipa tunaenda mahali. Simsalimie mwambie tunaenda mahali. Haleluya. We! Ninakufungua kukemea mapepo, alafu nakaa mwezi mmoja. Kai pastor. Unajua nini ni gumu sana nimalize wiki bila kufukuza pepo? Mimi ni gumu. Ai! Mimi ni gumu sana niende kwa ajili nikose kuhubiria watu. Hata kuna dada nimeona hapa nikamfurahia leo. Wapi? Ah, dada kusimama juu leo dada wa pastor. Pigie udada makofi mazuri na mema, pigie makofi mazuri na mema.
Niĩ reke ndĩmwĩre, okorwo kwĩ andũ me mũcene wakwa Jesũ nĩni. Wanjirũ. Wanjirũ rĩrĩa wacemania na bara ũkora ngĩka atĩa Wanjirũ? Siuma nĩ tunalikuta kwa njia wiki days na mafuta yangu. Wewe ũkora ngĩka atĩa? Njiritie mũndũ biũ. Pastor. Niko na hiyo muda na nikakutana naye nyumba ni babao ni bishop. Ni Mungu alimleta hapa. Nikamwambia Sunday kuje church na ako leo. Pigia makofi mazuri na ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Na hii church mtu ambaye ameikuwa hii church kutoka ianzie, ukienda umuone everybody. Ũmwĩre nĩ endo kanitha-inĩ. Mũndũ ũyũ tu. Ndwatire ũkĩnjĩra hana kana ekire. Nĩ Ngai wĩ mĩoyo-inĩ na roho wake. Tondũ ũcio othe metwo, ta mwĩre othe. Hey, rũgaire mwĩre othe metwo ĩni. Mwaka mzima tulipewa miti za matu. Haleluya. Yothe. Na kora mũtekũhota gũthiĩ nĩ ngũthiĩ. I will go. Twĩna wa Eric gũthiĩ gũtekũhuga. Eki wa Eric. Ũrĩa wa Eric makobi mega. Haleluya. Wa we mama fulani. Mama wa Masege. Ukiona pale Kiriri mtu ameikuwa in church. Wewe ndio mwene ni mwathani wa mũteti mũndũ. No mũrĩ Emmanuel nĩ andũ o. Emmanuel belong to everybody. Nginya arogi ũrĩa ũru biũ ũrĩa wĩ marogaga mĩtĩ ĩkagũa. Wamona mere karibu Emmanuel. Ĩĩ. Mara moru biũ. Na ndĩramenda kũhikania arũme kwa arũme. We wamona ta mere moke mahikanĩrie gũkũ. Makinya mũrango-inĩ Ngai nĩekũmagarũ. Yaani ukienda kila mahali, everybody, hata kama ni mwenye dhambi namna gani, kutoka hapa tukielekea after hii mafuta, karibisha kila mtu. Na ngwĩra Wanjirũ okorwo nĩ mũrogi na wikaraga. Mũru biũ remete kanitha ciothe, bring him in Emmanuel. Mũrogi biũ, onokorwo aigagĩrĩra metha magũrũ igũrũ kwene. Wanjĩria, ta ũrĩa Wanjĩri makobi mega. Wapiga Wanjĩri makobi mazuri. Haleluya. Bwana asifiwe. Nasema hivi, ona arĩa mekĩraga ũru ndeherwo. Wale wanataka mikonyo ikiwa nje, waambie reverend anahita na reverend anawahitaji. Moke makinye rĩu ũmere mũhunjia Njoroge nĩ aramenda othe. Kabesa kandũranyita. Kabesa mũndũ wothe wanathoma kanitha ĩno, one nĩ ũramwaga gũkũ na wanamuona. Nyitanai na Wanjirũ mũgĩre atatũ mũkũrathimwo na mũtarĩ muona. Mtabarikiwa mshangae. Haleluya. Irathimo tirima kũndũ kũngĩ. Bwana Yesu asifiwe. There is God in heaven. Acio oru marĩko maiga mwona thĩna, mwona arĩa mena thĩna, mũmete gwakwa mũmahoere. Wanjirũ arigwo kana irie ndeto irĩkũ ningĩ. Bwana Yesu asifiwe. Jehova akasema watu wapewe mwaka mmoja 2024. Haleluya. Na mambo yote itabadilika. Tena nipa kazi ni mingi, tena nipa ipo kazi ni mingi. Ithe wa Njeri, ũngĩona mũndũ kana nĩ roho wa mũingatire nja na hau ũmwĩre rĩu Reverend Njoroge araigire atĩ mena roho wa Ngai na Ngai na Jesu. Rĩu ũcoke. Bwana Yesu asifiwe. Ndikwenda mũndũ athira agĩtigĩra mathĩna, mathĩna moka tukaho. Kahoe. We kwako matikwega, kwako mwaki wa we na hiyo moto itawashwa ya kuni kuni, na hakuna kibiriti Mungu atahitaji. Mungu ni moto wa kutosha. Haleluya. Wasege kania maka ninde tu icio ndĩraria. Wasege. Unaona hapo kwenu ita mama Jerry hungurani kila mahali. Ukiwaambia Reverend Njoroge require you so much na ndĩrende gũthĩnja. Twĩna kameza no twage ndegwa ithuĩ. Ĩ gũkũ nĩ tũgũthĩnja. Pastor, tũgũthĩnja gĩtegwa na tũhumbe andũ nguo ithuĩ ta kĩtheru. Tũrĩa Ngai mũnene, Ngai mũnene, Ngai ũtahotagwo. Aina hau rĩngĩ, tũrĩa Ngai mũnene, nene Ngai ũtahotagwo. Tene ndĩrenda andũ othe mathiĩ matui, wafike kwa Baba, wafaulu, wabarikiwe. Haleluya. Na no gũcoka gũkĩagĩre tondũ wa Ngai. Haleluya. Onakorwo nĩ mũtumia waku nĩ arumanaga nyũmba, ũthiĩ ũmũndehe. Wewe unajua inaweza kuwa na bibi anatukana naga, uende umwambie Reverend Njoroge anawahitaji watu kama nyinyi. Bwana yako si mbaya kabisa na kunywa pombe, ũmwĩre ũke anyuĩre gũkũ. Ogoka tũkũnyua ũguo tũmũhe ya roho. Ndirakinyotoka Jesu. Fanya kĩo. Kuna ule mama uliombea, uende umwambie Reverend Njoroge require her so much.
Hivi mwili huo. There is God in heaven. Bwana asifiwe. Wazee wamuombe na kupaka mafuta kwa jina la Bwana, na kule kuomba kwa imani kutamuokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua hata akiwa amefanya dhambi, atasamehe. Hivyo kama unajua kuna mtu hiki Kizito ameifanya dhambi mbaya kabisa, yaani Mwihoko Ward, Githurai, mo people kwete mwiroke gũkũ nĩ kũrohanĩrwo mehia. Hata kama mtu amefanya dhambi gani? By the way, sasa ukipakwa mafuta, dhambi yote ulikuwa umefanya hapo nyuma usikumbuke tena. Hata kama ulikuwa umelala na mzee wa wenyewe, usahau kabisa. Lakini ubadilike. Dhambi zote usahau nazo ukitakapo upakwa hii mafuta. Na uende usifanye dhambi tena. Tena sio kijiito huko. Kama ulikuwa unaiba fungu la 10 usiibe tena. Hiyo mambo umesamehe. Na Mungu atakuwa mwema. Na maandiko inasema wakipakwa mafuta watasamehewa dhambi na watainuliwa tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atamuinua hata akiwa amefanya dhambi atasamehewa. Hivyo njia njema ya kuinua economy ni mafuta imwagike hapa. Ukipakwa mafuta, hiyo mafuta itamwagika kwa hii furaha. Hii furaha iko Kenya. Kuna Mungu ako na uwezo wa kuinua economy imekuwa ikitusumbua. Hii economy imekuwa chini mpaka wazazi watu wanaanza kuongea vibaya sababu ya kukosa pesa. After hii ibada na hii mafuta utapakwa, kuna mambo itainuka kwako. Wewe ulikuwa chini kipesa, Ngai nĩakũhe mbeca. Ũcio ũkĩhe mbeca cinjĩra thutha wa maguta ta mwĩrĩ ũguo. Ndũmwĩrage mbeca thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu. Haleluya. Kuna pesa. Maana inasema after kupakwa mafuta mambo itainuka tena. Kanisa itainuka tena. Hii kanisa itainuka. Shetani apende asipe. Na ndio sababu tumesema wenye dhambi wote wamekubalishwa huko Emmanuel. Wakuja wasamehewe dhambi za wafike mbinguni. Na ndaiga onogo na reke nyone mũndũ haha acoke anje kũmũthũathũa. Huku si kwa mtu, huku ni kwa Jehova. Ona ndũrĩ mwega nĩ tha tũiguagĩrwo mũthenya. Ti atĩ ndarĩ mwega, ndiarĩ kĩ. Inagwatajwo. Tau angĩ mangĩrora matindire ira ti andũ ega amwe ao. Marawa. Mangĩrora mĩario ĩyo ira, maheni maiyo. Acio nĩ andũ ega. No hingĩrĩria arĩa angĩ moke kwa Ngai, we ndũgũtuĩka ngĩti, reke moke. Watumikie Jehova. Hiyo wimbo inaimbaga ati no ngorwo ndaimaga kanitha ngaigaga. Hiyo mwimbaji aliimba aje hapo? Hebu imba hiyo wimbo kidogo tuiweke kwa mafuta sasa. Wewe siweke hiyo microphone on. Woni o makinya mega he. Hebu weka audio tupake mafuta. Wajiri unajua hiyo wimbo? Ti atĩ ndarĩ mwega, ndiarĩ kĩndũ mwega. Ngai wanjiguĩrĩire tha ngĩthondeka ngĩagĩra. Kaigua agĩra tha? Kũrerwo nĩ aciari he. Kuonio makinya mega. Ona ndatwarwo kanitha ndaima. Tena ũcio ũngĩ ũkoretwo hana ũguo nĩ ũracenjia. Kama umeikuwa ukitoka church unaenda kuomba ubadilike kabisa. Lakini nimesema wenye dhambi yote wanasamehewa hapa Emmanuel. Na wataenda mbali. Bwana Yesu asifiwe. Na mambo kutoka leo itainuka, itainuliwa, economy itainuliwa. Bwana asifiwe. Mambo itabadilika, itakuwa mazuri. Wewe umekosa school fees, Mungu atakuinua mambo ya pesa. Wewe umekuwa huna amani, Mungu atakuinulia amani. Wewe umekuwa huna maguo, utapata maguo kutoka leo. Haleluya. Emmanuel ndio wageni wakija wanakuta ukiwa wakorage mundu mutheru. Na thuti gitai atumia na kagwekera wa ngingo-inĩ. Na vitu wa mama anavaga hapa kwa shingo kana meremeta. Mvai hiyo nguo kabisa. Na ile zingine zinatiririka hivi. The name of nanyi wazazi mawale tija ya pesa. Ndio mupee maheshima majumbani. Najua siku hizi wamama amezoea kusema mzee mwema ni turuza, ni turuza ama ni kiatu? Ati wanaangalia vitu tatu, kiatu, mshipi na nini? Ni mshipi. Nginya leo kuruga mara igari. Te mshipi kiatu na wale. Tiza, sati. Hii. Wazee muinuliwe kutoka leo na mpate mape. Mema Mungu zidi kuonekana. Simameni tu mahali mko na mtabarikiwa. Haya, naulize hiyo nipa maisha imekuwa namna gani? Muulize maisha imekuwa namna gani? Haleluya, kama kwenu mko chini Chini na mlizaliwa mkiwa chini, after hii mafuta kuna kuinuliwa. Bwana asifiwe. Tukitoka hapa ekonomi ya Kenya itakuwa sawa, pesa itakuja mifukoni in the name of Bwana Yesu asifiwe. Kula kuwe kuzuri, hata unukize jambo ukitaka na machai unakunywa. Wewe hata saa hii mũciĩ nĩ ũrarugwo gĩkombe kĩmwe kĩa iria ikombe 14 pastor. Na tikwenda. Sasa yule mane mathĩna. Ngai akinye mathĩna macio mwisho. In the name of inua mikono juu na huyu mama akuja hapa. Leta huyu mama na hapa tuombe. Maana nimesema watu ombe kwa imani, alafu apakwe mafu. Leta huyu mama hapa. Huyu mama ni rafiki yangu sana. Uka mamu. Pigie huyu mama makofi mazuri na mema. Pigie makofi mazuri. Ni nataka uinue mikono juu mahali uko pia, hata wewe mahali uko. Hũra Tony makofi mega. Tony Ngai akũrathime. Na Tony ũkinyĩre hau. Tony wa good. Hũra Tony makofi mega. Ona mama wanyu ndoka kũmũiyĩra. Ũyũ wĩra wa Sunday. Wa Eriki. Mũthuri ũcio ndingĩtĩkĩra ũkinye matu-inĩ atarĩ ho. It is very bad. No mũhaka tũmwĩtie kwa Ngai. Na kuna jioni nitakuja huko tukule na yeye na tukunywe na yeye. Hawa wazee na watafuta kama shilingi. Lazima wapatikane. In the name of nini? Kazi ya Sunday sio njema vile. Hii ni siku ya kupumzika. Nakuja kuja hapa mama. Oka. Wewe mwega mama. Nĩkĩ thikũ ici ũndete ũguo? Nĩ ũndeire gĩkwa, kĩa gĩkwa, nĩ ũndeire. Gĩkwa kĩha. Gĩkwa kĩha. Na makorobia ma gatanga. Kaĩ ũnyenda kũrĩa ndĩrakũhũrĩra, ũkara kũrĩa ikorobia. O nĩ Wanjirũ ũtakũririkanagia me. Oh. Wanjirũ makorobia manyu ngakĩra na nĩ thoma tu. Ah, Faru nĩ. Ũyũ nĩ mamu mwega na nĩwatirika matukũ. No gũtũra ĩ. Haleluya. Ninapomwombea uinue mikono juu na wewe shida zote unaweza kuwa nazo zimwagike chini saa hii. Nataka zimwagike chini saa hii. Ndio upakwe mafuta ukiwa na amani. Hiyo pesa iko kwenu, sukari hiyo, mara unakula pesa mna shida hospitali, iwaondokee in the name of Jesus. Hiyo plot unasikia kuwa mafuta hama, hiyo mapepo inataka uhame hiyo mapepo. Na kama mwenye plot ndio yuko na mapepo, ahame mwehoko. Kuna watu wako kimwe hii mwehoko na ndio wenye majini na mapanya na mapuzi mabaya inasumbua watu. Waambie 2024 ndio mwaka wa mwisho. 2025 watahama, watatoa hiyo manyumba tukaage. By hiyo 2025 ukiona nyumba imeishi miaka 2 haina mtu ingia. Na watu wako na manyumba makubwa na wanatusumbua huku ni Wachina waganga. Watahama 2025 watahama. Na nĩngataime ĩmwe to yakwa ya andũ a Ngai kuma hĩndĩ ĩyo. Mũrogi agĩthiĩ agagĩcoka ndacoka rĩngĩ mũrogi na mũndũ mũgo. Vitu vya watu wa mataifa ni vitu vya watu wa Jehova. Hai, inua mkono juu mahali uko na utabarikiwa. Tunapoombea ususu hata ujisikie na ndiposa mashida yote inaweza kuwa nao kabla kupakwa mafuta ikuondokee. Ema Mungu oneka. He waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwamini. Oh, waweza, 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 waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwamini. Oh, Siku ya leo onee umama huruma na umkumbuke maishani. Angalia Jehova, wewe unampenda kuona umemweka uhai. Huyu ni mama, najua hii dunia ambayo tunaishi umembariki Jehova. Ni mama moja katikati ya mama Jehova, mama umemuinua, umembariki na haswa kwa mbariki na watoto na njia ajabu. Nasema Mwokozi, na sababu ya hiyo jambo nasema Mwokozi wa Israeli, huyu mama ulimtoa kwenye ulimtoa siku ya leo na sababu njema, na ukafanya awe kanisani siku ya leo sababu unampenda.
Ndio.
Angalia maishani mwake Mwokozi, kuna roho ambayo alirushiwa na ule mwovu Shetani. Kuna roho inamtawalaga Mwokozi usiku na mchana. Roho ambayo ya confusion Mwokozi. Anatembeaga nena mahali ya chini wapi Jehova? Watu wanamtapika na kumtafuta ako wapi? Kwenda kumwona ameenda hata hatua kubwa sana, ama safari kubwa hata amepatikana akielekea Thika town. Angalia, ni mama mtu, ni mama ambaye ni wa ajabu, na ni mama ambaye umembariki Jehova, lakini kuna mara utakavyo furahia baraka yake ama baraka alizo nazo Jehova chie kutoka leo kuendelea Bwana, hiyo ambayo ni ya confusion, hii mapepo ambayo ilishua Jehova chie ya kutojielewa na kujijua Mwokozi, ikafika mwisho maishani mwake. Wewe Mwokozi, sababu wewe ni Mungu. Hii roho mbaya kinyume na umama Jehova, huu ufalme ambao huyu mama alirushiwa ya confusion na kutojielewa Mwokozi, tunaiharibu na tunaiangamiza.
Jina la Yesu.
Shetani, chukua vilago vyako, hata kama hiyo iko kwa mchanga mgani, hata kama irusha kupitia nini Jehova Jire, hata kama alienda hadi kona gani, hiyo mapepo na maroho Jehova toiharibu, Jehova toiangamiza.
Kwa jina la Jesus mighty name.
Hii mafikira ya mama Jehova ambayo imetekwa nyara.
Yes. Hey.
Hey!
Yes, Lord.
Shetani, achilia mama, achilia mafikira yake, achilia mafikira yake, achilia maisha yake.
Jesus mighty name. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Jehova, watu wameienda kwa njia ama wameitembea kwa njia wakiwa na confusion, wakaanguka na magari, wengine wakaanguka kwa mto, wengine wakachomeka jikoni.
Yes. Yes. Hey. Hey. Hey.
Mara kama hiyo tumeikemea kwa umama, hiyo mitego kama hiyo, mafalme kama hiyo.
Hey. Jina la Yesu.
Hey! Shetani, chukua virago na uchukue mali yako.
Jesus name. Jina la Yesu.
Umama afuta kupakwa mafuta leo, apokee amani, apokee furaha, ajijue, ajielewe,
Yes. Kwa jina la Yesu. Jesus. Kwa jina la Yesu.
sababu wewe ni Mungu. Jehova, angalia watu wako, uone huruma Jehova.
Yes. Ndio.
Hata kama ni dhambi gani kila mtu amefanya, Jehova ukamsamehe siku ya leo.
Sema Jehova.
Na yote mafalme, yote maroho haitakiagi watu wako mema.
Eh.
Siku ya leo na jioni ya leo, hiyo maroho mabato shika mateka mara nyanyokaga watu usiku Jehova, mara hoiga watu hizi maskini, mara kidogozipa, mara magonjwa, mara ya laana.
Eh. Ndio. Eh.
Jehova, naikemea ndani ya watu wako.
Jina la Yesu.
Wewe shetani mbaya, wewe shetani mbaya, wewe mojiba, wewe mganga, wewe mchawi, umeinua ibada mbaya maishani mwa mmoja hapa, hiyo maroho ikaondoke.
Eh.
Hey! Ramashakara baganda. Jehova, kumbuka watu wa Kenya. Hili shina la Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry liko hapa center, na hapa ni Kenya pia. Jehova, tuombe nchi ya Kenya wakati unaelekea Jehova. Yote roho Jehova chile kwa muda haijalishi ni mgani Jehova, imeisimama kinyume na economy ya Kenya, hadi ndio iwe chini na isi chini Mwokozi. Kutoka siku ya leo Jehova, hata kama ni dhambi gani imefanywa na Wakenya fulani, hata kama kumeifanywa nini, tunajua Kenya yetu imekasirika na jamaa moja ama ingine. Hii Kenya watu wanamwagana damu sana, watu wanauana, wasichana wadogo wanauawa, baba anaua mama, tumeona watoto wakiua wazazi, tumeona umwagikaji wa damu, watu wengine wanaiba na mifugo, ama wanaiba na mifugo, wanauana wenyewe Jehova, wakati wa kuibana ile mifugo, damu ile ikiwa chini Jehova inafanya uweze kukasirika Jehova. Hiyo wakati imemwagika damu, ilimwagika ya Abel kupitia Kaini Jehova, ukakasirika sana na ukaamua Kaini ataizi kusurura duniani. Jehova, siku ya leo chochote kibaya ama laana yote inaweza kuwa imejisikia nchi ya Kenya kupitia dhambi zetu na hata Tukirore ICU Mwathani, ningĩ tukirore wondi Jehova, nĩ tuone twanakorwo twĩna thĩna na twanakwĩhia Mwathani, tuohere ũmũthĩ Ngai, tusamehe dhambi zetu.
Sema Jehova.
Robo zika robo zaya. Jehova, kuna wachungaji wamekuasi katika nchi yetu ya Kenya na njia moja ama ingine. Tusamehe Mwokozi, samehe wachungaji wale walio na kwenda roho Jehova, neema yako uonekane. Watu wanapopakwa mafuta Jehova, naomba tu kitu kimoja, wakainuke maishani, wakainuke kwa biashara sasa, wakainuke kwa masomo ya watoto, wakainuke kwa upendo, wakainuke Jehova. Hei, shina na roho Emmanuel, wanapoinuka wa Jehova, unawabariki, unawapa pesa, unawapeleka level ingine. Hata kanisa lenyewe Jehova litakuwa limeenda level ingine. Ishi na Jehova jina, naomba kitu kimoja. Kama kuna mtu roho, kama kuna mtu kwa nyumbani penye ambapo ameshaliwa alikuta umaskini na hiyo roho ilifuta hadi Nairobi ama ilifuata hadi Nairobi, roho kama hiyo tumeikemea kabisa.
Jina la Yesu.
Na Jehova tumeiharibu hiyo roho yote umaskini, ikabaketi sasa, ikabaketi sasa. Jehova, roho ya umaskini, roho ya ufukara Jehova, roho ya kutotajirika, roho ya kutoinuka, haswa mambo na pesa, ikaachilie watu wako sasa na ikawaache mara moja. Hey! In the name of Jesus. Natangaza baraka sasa kwa wanashirika Jehova, kwa Wakenya, hata kwa nchi ya Kenya. After hii mafuta, economy ibadilike, economy iwe njema. Wachungaji tunahitaji magari, washirika wanahitaji magari, hii kanisa inahitaji kujengwa ya ghorofa, washirika wanafaa kusomesha watoto wao, wavae vizuri na wakunywe vizuri. Tunaomba ya kwamba mambo ikabadilike. Nimesema mafuta mafuta na mambo watu kuomba na imani, mambo huinuliwa tena. Iliyokuwa chini inakujanga juu kutoka wakati ule. Sasa tukitoka na mlango, mambo ikaende juu. Ekonomi ya Kenya ikaende juu, maisha ya watu ikaende juu, ukapate mavazi ya kubadilisha hawa, maviatu ya kubadilisha na maisha mema. In the name of Jesus we pray and we believe.
Amen.
Piga Yesu makofi mema na ushangilie. Piga Yesu makofi mema na piga Yesu makofi mema na ushangilie. Bwana Yesu asifiwe. Ni roho yote imekuwa kinyume na muda mrefu, imekuwa ikizuia uinuliwe na Jehova, ni leo inakufa. After hii mafuta usaona kabisa, utatoka hapa na roho ya kuinuliwa, na utatoka hapa hata kanisa ikiwa level nyingine. Ndio Mungu amesema wote wakuje, kanisa iendelee na mbele na mbele. Haleluya, na mambo yote itakuwa mazuri. Nataka tuimbishe wimbo moja, wimbo moja na imbizo ya Kiswahili ama Kiingereza ama yote wataweza, ndio watu wapakwe mafuta, ni waruhusu waende nyumbani, na si Mungu atatubariki sana na tutendea mambo mema. Ndio biashara ulikuwa ufunge usifunge we. Kuna mtu alikuwa hapa akafunge biashara hii next week ama hii wiki inakuja, usifunge hiyo biashara, God will come. God will come through. Tafadhali atakuja. Kuna mtu alikuwa anataka kuuza TV hapa, ndio mambo fulani ifanyike kwa usiuze hiyo TV, Mungu atakuja. Usiuze hiyo TV, usiuze hata kidogo. God will come and he will remain God. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kuna watu hapa wanakosaga nyimbo, kujeni hapa tafadhali na tutabarikiwa. Nipake hawa watu mafuta wainuliwe maisha. Hii ni mafuta ya kwenda level hii. Hii ni mafuta ya kuinuliwa, hii ni mafuta ya kubarikiwa. Ekonomi ya Kenya ibarikiwe, inuliwe, ndio mambo yote iweze kuwa mazuri. Kama uko wewe hapa, wewe ni mwanafunzi uko nyumbani sababu ya kukosa school fees, unaenda nayo nyumbani leo, spiritual unaibeba. Bwana asifiwe. Nyinyi wanafunzi ambapo mmesumbuliwa na karo, God will make a way where there is no, atatengeneza njia mahali ambapo hakuna nini, kuna njia, na atakuwa Mungu mwema. The name of Jesus. Haya, uzime hiyo kitu alafu uanzie tena. Haya.